Mimi niliwaeleza ya kwamba hii Northern Kenya tutahakikisha ya kwamba tunaweka mambo ya usalama sawa sawa. Wale Al-Shabaab walikuwa wanatusumbua hapa, wale walikuwa wanatuletea matatizo hapa, nyinyi mnajua tumekabiliana na wao. Sasa watu wa hapa Kutulo wanaishi kwa amani. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Hapa tumeweka walinzi wetu, askari polisi, askari wa jeshi, wale askari wetu wa NPR, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele, nia yetu ni kuhakikisha kwamba Kutulo, Tarbaj, Wajir na Northern Kenya iko salama, ndio muweze kuendelea na maisha yenu, watoto wenu wasome, ufugaji uendelee na tujenge taifa letu la Kenya. So hii barabara nimekuja kuangalia na macho yangu, kwa sababu propaganda ni nyingi, kwa sababu siasa chafu ni nyingi, kwa sababu matapeli ni wengi. Wale wanasema hakuna kitu inafanyika, wale wanasema haitawezekana, lakini tunasema inshallah Mungu atatujalia hii barabara itajengwa na Northern Kenya itabadilika. Ni kweli ama si kweli bwana? Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba wakati tunapanga ile mambo ya maendeleo ingine yote ya Kenya, tutahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Leo katika Northern Kenya, nikizungumza kuhusu Wajir County, katika ile program yetu ya affordable housing na markets na mambo ya hostels, hii Wajir County iko na pesa bilioni 15 ya kujenga masoko 18, kujenga hostels ya watoto wetu, watoto 2,000, na kujenga affordable housing 4,600 hapa Wajir County. Tuhakikishe ile maendeleo inaendelea Kenya ingine pia inaendelea Wajir County. Tunaelewana jameni? Tarbaj hapa tunajenga affordable housing. KMTC yenu hapa ama Teachers Training College yenu tunajenga hostels. Tunafanya hivyo kila constituency. Tunafanya hivyo kila sehemu ya Northern Kenya na Kenya mzima, kwa sababu maendeleo ni haki ya wananchi wa Kenya wote bila ya kuwabagua vile mahali wameishi, jamii wanayotoka, chama walio ndani yake. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Niliwaambia pia stima, hatutaki stima iwe starehe ya watu wachache. Hii stima tunataka tuisambaze kila mahali. Huyu mbunge wenu amekuja kwangu, tumempatia milioni 800 ya kuunganisha stima ya watu wa Tarbaj hii. Tuko na miradi mbalimbali ambayo inaendelea hapa, na mimi nitashirikiana na yeye, nitashirikiana na gavana wenu, mama county, senator na wale wengine wote, tuhakikishe ya kwamba zile miradi zote inatufikishia stima katika sehemu tofauti tofauti, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba tukisonga mbele tunataka watoto wetu wote wasome. Nyinyi watu wa Kutulo mnanielewa? Tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya. Na wewe badala ya kupeleka mtoto shuleni umepeleka kuchunga ng'ombe. Pesa ya serikali inatumika shuleni. Tunaajiri walimu, tunajenga madarasa, tunasomesha watoto wa Kenya. Alafu mtoto wako ako kwa ng'ombe ama kwa mbuzi. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Ujinga mingi sana bwana. Ujinga mingi sana. So mimi nawauliza nyinyi, tafadhali, mtoto wote wa Kenya, hatutaki mtoto hata moja abaki nyuma. Mimi nimeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3. Na nimeajiri hawa walimu kwa sababu hatutaki mtoto wa Kenya akose nafasi ya kusoma. Mbali na wale tumeajiri kwa Kenya mzima, pia nimesema watu wa Northern Kenya hapa Wajir, nimesema muongezewe walimu 600 ndio tuhakikishe tuko na wanafunzi, tuko na walimu wa kutosha wa kusomesha watoto wenu. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Wajir? Mnanisikia watu ya Kutulo?
Nimesema watoto wote waende shuleni. Na mimi nawauliza machifu, na mimi nawauliza viongozi wote wa serikali, mtu ambaye amechukua mtoto wake akaenda kumchungisha mbuzi ama kondoo badala ya kwenda shule, ashikwe apelekwe jela. Ala, ama namna gani? Si huyo mtu anatuletea hasara? Analeta hasara, mkubali. Ama watoto wa Kenya wanasoma, wewe unaharibu maisha ya mtoto, unaenda kumwambia chunga mbuzi. Tafuta mtu ya kuchunga mbuzi. Kama hakuna, wewe enda chunga mwenyewe. Ama namna gani bana? Kutulo hoye. Mnanisikia nyinyi wafugaji? Mnajua mimi ni mtoto ya mfugaji pia, mimi najua nyinyi sana. Unajua hii hata msiwapee maneno vizuri mtasahau. Mimi nilikuja hapa nikaenda shule inaitwa Kutulo. Si ndio? Sasa hiyo shule mimi nataka tutengeneze. Wewe Bwana Davis na watu yako, tunataka tuwajengee shule mpya ya boys pale Kutulo. Si saa hii ni mixed? Mumechanganya wasichana na wanaume. Sasa mimi nataka tuwajengee shule mzima ya boys. Si ndio? Si ndio? Shule mzima ya boys kutoka pale grade 10 mpaka grade 12, tujenge 3 streams, mlete watoto wasome. Na tutajenga laboratory na tutajenga ile mambo yote inahitajika kwa hiyo shule. Alafu shule yetu ya girls, mheshimiwa, nitafutie account ya girls, nitakutumia milioni 20 tuinue hiyo girls school. Mumesikia? Mimi kazi yangu ni kujenga shule, kuajiri walimu, nyinyi kazi yenu ni kuleta watoto shuleni. Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Pia hospitali yetu ya Kutulo hapa. Tuko na hapa hospitali, nataka nimshukuru governor. Amefanya kazi mzuri, ameinua. Lakini mimi nitamsaidia zaidi. Tutamuongezea hapo milioni 70 ya hiyo hospitali yenu. Tuinue zaidi. Na tutakubaliana na gavana wenu vile tutaweka vifaa ya equipment. Ndio hapa msiende tena kutafuta hospitali ingine kule Wajir ama Nairobi. Hospitali yenu itakuwa hapa, tutaweka CT scan, tutaweka ile vifaa ingine yote, matibabu yenu yote mumalizie hapa, na tutawalipia gharama ya hiyo kupitia kwa SHA. Ala, nyie mnanielewa? Mnanisikia watu wa Kutulo? Na mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba nyinyi hamutabaguliwa tena. Si nimekuja kufanya kwa mara ya kwanza sherehe ya madaraka hapa Wajir. Nyinyi mnajua hivyo? Mlikuweko ama nyinyi mnasikia tu kwa redio ama nini? Mlikuwa? Mlikuweko. Sasa tumekuja kufanyia maadhimisho ya madaraka hapa Wajir, ndio Kenya mzima ijulikane Wajir ni katikati ya Kenya, sio kando ya Kenya. Si ndio? Na pia nimekuja kujenga ofisi ya rais hapa Wajir. Sasa hapo iko State Lodge. Ule mwenye atanifuata apende asipende, sasa atakuja, italazimu yeye akuja aishi hapa. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana bana. Ndio njia ya kuhakikisha usawa katika taifa letu la Kenya. Hebu nione wala anasema tuendelee pamoja. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione watu wa Kutulo mnasemaje? Ati Kutulo mnasemaje? Mko hapo? Msijali na wale wengine. Wale wengine ni watu wako chini sana. Wale watu wako down. Sijui kama tunaelewana. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo must go. Hapo ndio akili yao inafika. Hawaelewi kujenga barabara inajengwa namna gani, hawaelewi mambo ya maji, hawaelewi stima inafanywa, hawaelewi watoto wanasomeshwa, hawaelewi mambo ya SHA na afya. Ni watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Si mumewasikia wale? Wale ni watu wako na mpango, wako na sera, wanajua barabara. Wale watu wako chini bana. Ati ile akili yao yote, ati ile wamefanya, ati ya muhimu na ya maana kwao, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana.
Tuko pamoja? Kutulo hoye!